Mtu anaamua tu, anaamua anakwenda popote, anabandika mara kwa nyumba ya wageni, mara wapitaji, na wengine siku hizi wametengeneza vya mkononi, anatengeneza kabango, anakuwa anagawa kwenye magari, wapita njia. Hivyo vyote ni makosa. Kwa hiyo amri niliyoitoa sasa hivi kwa Njombe, nimewaagiza watendaji wote kwenye mitaa yao na kwenye vijiji wabandue matangazo ya namna hiyo. Sasa ikatoka rai kwamba wasibandue, baada yake watafute wanaohusika, kama alivyozungumza mtoa mada. Huwezi kumtafuta aliyeweka tangazo pale ukampata. Kwa hiyo unakuta labda anategemea message kama zinazopita kwenye simu kama hizi, labda anategemea nini. Kwa sasa sisi hatuwezi kufanya kazi hiyo, hatutaweza. Badala yake wewe unasafisha eneo lako kwenye mtaa wako, kwenye kila eneo unaona tangazo hili limekaa la kiganga, sijui kitu gani, tiba asili nini, wewe ondoa, katupe kwenye jalala. Wewe kazi yako umemaliza. Aliyeliweka aweza akakudai kwa sababu hana kibali cha kuiweka pale. Akiliweka tena sasa, unajua hapa lazima sana wapo ufanye kazi ya intelijensia sasa. Nani huwa analibandika wakati gani na ana makusudi gani? Hapo anza kumtafuta sasa. Hapo naanza kazi nyingine, utalibandua bado, lakini utajua kwamba sasa waweze kutrace nani wanafanya kazi hii. Kubwa tushirikiane. Tushirikiane, hawa watu wanafahamika na kusema kweli ni wako miongoni mwetu, ni sisi wenyewe. Kama tukisha kuwa tumekuwa tayari kufunguka, hakuna atakayetufanyia mambo haya. Kwa hiyo kwa upande wa mabango ni hayo ndio maagizo niliyotoa. Kwa sasa kazi yangu kumwagiza dasi wangu sasa asimamie hilo kwa kuagiza wakurugenzi wasimamie kusudi tuhakikishe kwa mitaa na vijiji hili haya matangazo ya namna hiyo. Waliwa entertain. Sisi hatukujua, lakini wako watendaji wa umma. Wako mtendaji wa kijiji, yuko mtendaji wa kata, yuko afisa tarafa, yuko polisi, yuko mtaalamu wa kiserikali aliyewekwa pale. Hao wote ni watumishi wa serikali. Wameyaona, wakawakaribisha, wakakaa nao, na hata uongozi wa serikali ulikuwa unahusika. Kule yalifanyika mambo mabaya, nimesharipoti kwa wanaohusika na wamechukua hatua. Kama anakuja sasa anajitangaza, mmoja anamuita tena anakukaribisha nyumbani kwake, kesho anatoka naye mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, anatoka kwa nyumba hii anakwenda nyumba hii, anakwenda nyumba hii, sio anafanya nini, sio wanasafisha, sio anashika uchawi. Lakini tunao mtendaji yuko pale, tunao serikali halali imechaguliwa iko pale. Sasa hiyo ndio ambayo hatutakiwa, ambayo tunakataa kata kata. Na nimetoa onyo la mwisho, nitakapoyasikia tena, kusema kweli nitachukua hatua mbaya zaidi ya hizo. Serikali yote ya kijiji mimi nitaisweka ndani. So nasema tusiweke ndani. Mimi siwezi kuruhusu vitu vya namna hiyo, nitaweka ndani kama maelezo nitatoa. Ile sheria mimi haijaniambia ni mahali gani ambapo natakiwa kuhojiwa. Nitahojiwa, nitatoa. Siruhusu kabisa. Na baadhi ya watendaji watapoteza nafasi zao.
Tunaona kama ni vitu vya kawaida, mtu hapeleki mtoto shule, sijui anapiga mke wake, au yani na mambo mengine yanayofanana na hayo. Si tunaona ni kitu cha kawaida, si ni mke wangu tu, nina haki ya kumpiga, au ni mtoto wangu nimezaa mwenyewe nimeshindwa kumpeleka shule, au unamlisha chakula unacho, yani hujali hata chakula bora ambacho anatakiwa ale, wewe unaona ni sawa tu, lakini ule ni ukatili. Zote hizo ni aina za ukatili, bila sisi kujua tumekuwa tukizifanya kwa muda mrefu. Lakini kuundwa kwa kamati hii ni pamoja na kufahamishana aina zote za ukatili, ili kwa pamoja kwanza tuangalie kama kwenye jamii zetu zinatokea, na kama zinatokea tupange mikakati ya kuweza kukabiliana na hizo aina zote za ukatili.
Njombe TC na Makambako. Na kwenye kamati hizo tumetengeneza jumbe ambazo zitasambazwa kwenye jamii kwa lengo la kuleta amani, lakini pia kutoa uelewa wa namna ya kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola. Lakini pia kwenye kamati hizo wametengeneza mikakati ya namna ya kukabiliana na suala hili lililojitokeza. Lakini pia wataalamu wa wizara tumekutana na makundi mbalimbali ndani ya jamii, tumekutana na kundi la waganga wa jadi, na kwenye kundi hilo mkoa imefanya kazi nzuri sana ya kuwahakiki waganga hao, na baada ya kuhakikiwa wenyewe wamethibitisha pale kwamba sasa hivi watakuwa mabalozi wazuri wa kufichua wale ambao wanachochea au wanatoa masharti mabaya kwa wanajamii. Lakini pia tumekutana na waumini wa dini, na wao wamekubaliana na sisi kwamba watakuwa mabalozi wazuri, kwanza kuendelea kuliombea taifa na Njombe kwa ujumla, lakini pia Kuondokana, kuchochea wale ambao, kufichua wale ambao wanachochea au wanashiriki katika maovu haya ya mauaji ya watoto wetu. Pia tumekutana na kundi la bodaboda na wao wamekubali kuwa mabalozi wa kutoa taarifa hasa kwenye vile viashiria vya uvunjifu wa amani kwa maana ya ukatili wa watoto, lakini pia wamekubali kuwa walezi wa watoto wetu popote pale walipo.
Vitisho vinavyoweza kusababisha watoto kupata madhara ya kimwili, kiafya na kisaikolojia, hivyo kuathiri maendeleo na utu wao. Kwa hiyo vitendo vyovyote ambavyo vinalenga katika kuleta madhara, yawe ni ya kimwili, yawe ni ya kihisia, lakini yanapoathiri malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, tunasema huu ni unyanyasaji. Kwa hiyo sisi kama kamati tunapaswa kuhakikisha kwamba vitendo hivi havipo ili watoto waweze kukua na kuendelea na waje wawe watu wazima ambao watalitumikia taifa letu na kuliwezesha kufikia malengo. Kisha kwamba tunaweka mikakati madhubuti na endelevu kwa ajili ya kuhakikisha matatizo haya hayajitokezi tena hapa mkoani kwetu.
Lakini watu wengi naamini hawaijui. Hata hapa katikati yetu wengine walikuwa hawajui kama tuna sheria hii ya uchawi. Kwa sasa kama jamii tunakutana nayo, tukawaambia jamani, tuna sheria hii na kwenye sheria hii hiki na hiki na hiki vinakatazwa. Lakini kama wewe uko kwako, sawa, umeenda unachanganya mti huu na huu na huu kanywa, sheria haitakugusa, lakini itakupa sharti moja tu, utapaswa ujisajili ili kujua unafanya kazi wapi. Na hawa wengi ambao kwenye sheria hii sura ya 18 wengi hawajisajili. Mpiga ramli hajisajili na anafanya kazi kwa maficho. Sasa tuna ushahidi kwamba ramli nyingi ni chonganishi. Yaani kwa hali ya kawaida hata sisi tuliokuwa hapo, ukiambiwa wewe unapata madhara kwa sababu ya mtu fulani, reaction yako wewe kwa yule mtu lazima itakuwa mbaya, lazima utaenda kumfanyia kitu kibaya. Lakini kana hiyo haitoshi, unapoenda kwa mtu anakuambia ili uwe tajiri kakate kiungo cha mtu. Sasa kama ni mtu unafikiri utakikata kiungo hivi hivi, kuna mawili, aidha upoteze uhai wake au usababishie majeraha. Sasa unafikiri hiyo ni practice nzuri? Ndio maana sheria hii ikaja ikakemea hichi kitu. Sasa nafikiri kamati hii kwa kupata uelewa huu, twende tukaikumbushe jamii, twende tukaiguse jamii kuhusu sheria ya mtoto na sheria ya uchawi, hivi vyote vipungue. Wakipata uelewa huu, nina imani kabisa